Baada ya kuchuja, nimetia mchele humo wa basmati. Basmati ni mchele mzuri hapo, kisha unakoroga hivi, mradi usibani chini. Unaona? Koroga kwa muda mdogo kama vile dakika 7, 8 ama 10. Koroga na una testi kama mchele wako uko tayari. Ukiwa tayari unatoa. Toa mchele. Uko sawa?
Sasa angalia. Angalia kama upo sawa.
Toa hiyo usilete maji.
Uko tayari?
Hiyo weke pale. Kabisa. Usikunje zaidi. Uko tayari hiyo. Toa na maji kabisa. Hii anatoa ni ubwabwa wa kawaida. Wewe ulikuwa kwa tayari. Kwenda kuandaa mambo mengine kwa maana leo ni Ijumaa, ni siku ya kupana biriani hapa. Natakiwa kuwa sharp kwa maana hapa tuna biriani, pilao nini? Biriani, pilao, chakula chote kinapatikana hapa Marahaba Stores. Baada ya kukoroga unaenda kuchuja sasa biriani yako. Hey.
Ah.
Tia mafuta.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला हो।
Hapo sasa tayari unasubiri kidogo tena nilete viungo vingine vya hapo.
Piga pause.
Pause. Lete viungo. Biriani. Kuna watu wengine wanatumia rangi tofauti tofauti, lakini napendelea sana kutumia safini yellow. Safini yellow ya njano na nyekundu. Sielewi.
Hamna.
Haya.
Nalia, nalia.
Mimi nafunika funikia kabisa.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला।
Waiza maradi.
Cha ziada tena.
Hapo hivi kama mimi namaliza hapo biriani yangu tayari. Nasubiri kwa dakika 15. Kuna wengine baada ya kutia nani ile rangi kwenye chakula wanaongezaka kwa mfano maziwa fresh mamiminia juu kidogo. Sasa mimi sikutumia leo maziwa fresh kwa maana nilipendelea kubadilisha ladha ya chakula. Ya, kwa maana kwenye kiungo changu kinachofuata kwenye rosti ya biriani ndaenda kutia maziwa ya mtindi baadaye kidogo, ila tukutane baadaye kidogo. Asante. Hii sasa ni ile rosti ya biriani ambayo nitatumia leo, rosti yangu ya biriani. Usisahau vile viungo nilikuonesha, yale majani ndio haya nimeyasaga na mimi naweka kwenye jiko. Baada ya muda mdogo nitaongeza nyanya ya kusagwa na mambo mengine. Hii hapa ni nyanya ya kusagwa. Nyanya ya kusagwa.
Hapa maji ni maji ya nyama, ni mchuzi wa nyama wa ng'ombe ambaye ilipikwa kwa ajili ya supu. Tia kwenye biriani yangu, naongezea kwenye biriani yangu kwa ajili ya kuitafuta ladha nzuri. Kisha hapo mimi naacha sasa kabisa itokote mpaka nitakuja kuunga viungo vingine baadaye kwa kumalizia na kutoa biriani yangu jikoni. Asante. Hapa naongezea mwishoni maziwa ya mtindi kwa kutafuta ladha yangu nzuri kwa ajili ya biriani yangu tamu kweli kweli yenye majani ya Kitanzania. Hii ni biriani ya asili ya Kitanzania, sio biriani ile ya kizungu kizungu watu wengine wanavamia, kwa maana biriani ina staili nyingi ya kuipiga.
Hapo hapo. Walaji pia tunataka kamera. Sawa sawa.
Sasa hapa mimi najua kwamba kuna kiungo kimoja ambacho sijatia, sijaweka kwenye chakula changu. Hichi kiungo kinaendaga hapa kwenye roast na kinaendaga kwenye biriani, kwenye ubwabwa huo. Sasa wewe ambaye unaipenda kipindi cha Nasmic Band Media, unaipenda TV yetu Mishemishe za Mitaani, wewe unaipenda hiki kipindi Mishemishe za Mitaani, utuende kwenye comment hapo utuambie kitu gani nimesahau. Wewe kama wewe mlaji wa biriani, kipi nimesahau? Asanteni sana. Hapo mimi najua naenda kumalizia siri hiyo, naificha kwa ajili yenu, nataka comment zenu, kisha baadaye nitaenda kupakua chakula changu baadaye kidogo. Bado. Angalia kwa nani? Twende. Mimi nafungua.
Nataka nipeleke kamera kabisa kwenye nani?
Na hiyo hapo biriani yetu ipo tayari. Kinachosalia tu hapo mayai pembeni, ndizi na kadhalika na kachumbari. Ipo tayari ndani. Utaangalia buffet yetu inapendeza sana. Karibu Marahaba Restaurant.